Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment. Okay, bila kupoteza wakati, kuna habari nimeipata kupitia mitandao ya kijamii ikimuhusu Tanasha na the way alivyokuwa transformed. Tunaona muonekano wake tangu alivyokuwa awali alivyokutana na Diamond na sasa hivi yuko vipi, au sio? Tunaona the way picha zimekuwa zikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa huko kwenye timu Zari ndiko wanakofukua makaburi, na kwa namna moja ama nyingine unaambiwa kwamba Tanasha sasa hivi anavutia, anatako na vitu kama hivyo, lakini hapo awali alikuwa ana shape ya kizungu au vipi? Kama unavyojua Tanasha kwanza ni ana asili gani? Babake ni Mbelgiji, mamake ni mtu wa pale Kenya. Sasa tunaona kwa bahati mbaya naweza kusema au bahati nzuri, Mungu hakumjalia shape alionayo sasa hivi, lakini sasa hivi kidogo ameweza kwenda kutransformed. Inasemekana kwamba huko Uturuki bwana alienda bwana kutransform na ndio muonekano wake sasa hivi jinsi ulivyo. Sasa wenyewe wakaandika kwamba thank you Diamond Platnumz. Sasa hii ikimaanisha kwamba wanamshukuru kwa sababu walikuwa hawajui kitu ambacho kinaendelea. Mmoja sema something big has happened, mwingine sema ila wewe, mwingine anasema wewe uchokozi yako, akimaanisha kwamba kwa nini anamchokoza Tanasha, au sio? Mwingine anasema huyu tangu apate tako la mkopo huwa picha zote anajibinua tu, akimaanisha kabisa kwamba yani tangu apate inasemekana kwamba ni ya mkopo, ni kama alikopa vile, na kwa jinsi ambavyo anaonekana sasa hivi ni tofauti na kipindi cha nyuma ambacho alikuwa ameingia pale katika maeneo ya WCB. Mwingine anasema kwamba atashindwa ana kutembea, hiyo tako la mkopo uliendelea kukua kubwa mpaka anakaa mbaya kai. Akasema kwamba asipokuwa makini basi atakuja kukaa vibaya. Mwingine anasema she looked like a frog then. Kama anafanana na chura. Sasa kama unavyojua kabisa kwamba kila kitu ni naweza kusema kwamba ni na jinsi ambavyo Tanasha kwa jinsi anavyoji upgrade, upgrade sio vibaya, kwa sababu kwa nchi zetu tunaona kabisa kwamba ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine ni kwamba wanaji upgrade kwa sababu wanataka muonekano, au sio? Wanataka muonekano, na tunaona kwa mfano kama Cardi B, Nicki Minaj, Megan Stallion, hao wote inasadikika kwamba wanafanya surgery na vitu kama hivyo. Sasa kwa jinsi ambavyo inaonyesha ni kwamba Team Zari ni kama wanafukua makaburi, wanasema kwamba wanamshukuru Diamond kwa kuweza kumwacha Tanasha. Na hii inaweza kusema kwamba ni kwa sababu ni team Zari wenyewe wanaonekana kusimama na Zari kwa sababu gani? Ili kuweza kumfedhehesha Tanasha. Yaani ni kama wanafurahia. Na kwa sasa hivi tunaona Diamond yuko pamoja na Zuchu, wapo pamoja na kila kitu kiko vizuri, wanavalishwa na Mama Dangote. Lakini kwa Tanasha tunaona kidogo imekuwa ni tofauti. Yeye pia yuko busy akiendelea na mambo yake ya muziki, na pia hataki kabisa kuingia katika drama ambazo kwa namna moja ama nyingine haziwezi kumsaidia chochote. Na tunaona yeye mwenyewe amesema kwamba yuko excited for the next chapter of her life, kwamba yeye amekuwa excited, anasisimka katika maisha yake mengine sasa hivi, yani amekuwa na msisimko. Kwa hiyo tunaona ni masaa mawili ameweza kuposti hizo picha, na kwa namna moja ama nyingine ni kama kuna ujumbe ambao anaupeleka kwa bibie Zari pengine, na kwa wale ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakimponda, na yeye mwenyewe hajibu, yeye tu ni kuweka tu picha, watu wanahangaika huko katika peji feki, au sio? Ndio hivyo. Kwa hiyo tunaona kwa jinsi ambavyo anaji upgrade, tunaona kabisa ni tofauti na alivyokuwa kipindi cha nyuma. Kwa mfano ukiangalia picha katika ukurasa wake wa Instagram, unaona kabisa kwamba picha ambazo amekuwa akizipiga, tunaona ni picha ambazo kuna nyingine ambazo baadhi amezifuta na nyingine zimebaki. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba ni sio vibaya mtu kuji upgrade.
Sio vibaya kabisa, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inabidi mtu uje upgrade kidogo, uwe good kabisa. Na tunaona kabisa picha za zamani, kwa mfano picha ya mwisho kabisa ilikuwa ni Disemba 15 hivi 2019, ambayo kwa namna moja ama nyingine ndio picha ambayo aliweza kuiacha, na hapa baada tu kutoka kwa Simba. Kwa hiyo tunaona kwa sasa hivi ni tofauti na kipindi cha nyuma, lakini sasa tunaona kwa upande wa Zari tunaona kama anajaribu kumsakama kidogo na msakama kweli kweli, na hii inaashiria kabisa kwamba hataki kabisa ashindwe vita. Kushindwa vita bwana, kwa namna moja ama nyingine ni kitu ambacho haya bwana, inawezekana ndio hivyo. Lakini pia tunaona hata ile tattoo yake ina maana kwamba don't gain the world and lose your soul, kwamba don't gain the world and lose your soul, kwamba usipate dunia kwa kuweza kuuza nafsi yako, yani manake kupata faida za dunia mwisho wa siku ukapotea. Kutoka kwa Bob Marley. Tunaona ndo hivyo. Lakini sasa tunaona kwa sasa hivi tunaona mambo yamekuwa ni tofauti kidogo. Yes, hata kazi nazo pia zinaonekana kuwa ni chache sasa hivi, lakini pia inaonekana anajitahidi kwa namna moja ama nyingine kutoa kazi mbalimbali, au sio? Na tunaona anakesha sana studio, na anahakikisha kabisa kwamba anafanya kazi kila kukicha. Lakini sasa kwa upande wa Team Zari tunajua kidogo yeye yupo katika mambo ya fashion, lakini pia mambo mbalimbali ya kijamii. Tunaona kabisa kwamba yeye mwenyewe anaendelea vizuri kabisa. Sasa wewe niambie maoni yako. Je, unahisi kwamba Team Zari wako sahihi pengine kumponda Tanasha, na kuna namna moja ama nyingine ni kama wanamponda kwa jinsi ambavyo naonyesha ni kwamba kidogo anawapa stress kidogo. Na kwa mfano tunaona masaa matatu Zari aliandika kwamba baby on that on period only on Netflix. Kwa hiyo ndo kitu kama hicho katika show ya Young Famous and African. Show hii nadhani iko chini ya Zari. Sasa tunaona pia kuna picha mbalimbali zikimuonyesha yeye akiwa pamoja na Andile, Zandile, au sio? Kwa hiyo tunaona mambo yanazidi kwenda. Wewe utashusha maoni yako hapo niambie, je, kweli unavyoona kabisa kwamba Diamond alipatia kumwacha Tanasha pengine, na ndio maana ilimpelekea mpaka Tanasha kwenda kuongeza shepu na Uturuki? Shusha maoni yako hapo chini nami nitayajibu. Lakini pia kama wewe ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa Mtoto Media, basi nakukaribisha uweze kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment kuwa wa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.